Yanayojiri tukifahamisha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Karibu tuangazie taarifa hii inayofungamana na masuala ya usalama barabarani, ambapo wanaharakati wanaojihusisha na masuala ya usalama barabarani wanasisitiza kwamba kuondolewa kwa waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen kunafaa kutoa nafasi ya halmashauri ya usalama barabarani NTSA kufanyiwa mabadiliko kabambe ili kukabiliana na ajali za barabarani. Kulingana na wanaharakati hao, bodi ya halmashauri ya NTSA inafaa kuvunjiliwa mbali na usimamizi mpya kuwekwa.
I want to thank Gen Z because they have done us proud. Because if it was not for them, the CSAs would still be in their offices. IG would be in the office. He has resigned and more should resign. Our request, humble request, is to the DG NTSA. We want him to follow suit. And we are asking the president to clean NTSA because NTSA was marred with corruption. And that is why we have so many accidents. And if there is one department which is very sensitive in this country, is the Ministry of Transport, because we talk of lives. NTSA should be cleaned from all the directors, from the board of directors. They should all go home.
The association was always on attack, and self-regulation was completely kept in the shelves, which had been drafted by the team led by Aden Noor. We thank him wherever he is, that he saw it fit to send the Director General of NTSA on compulsory leave. He could not have been taken on compulsory leave because he was doing very good work, but because they found it fit to investigate, and they put in the letter